Ninachotaka mke wa Mtemi akamatwe ili kumaliza utawala wao.
Kutumia ruhusiwi.
Unaongea nini wewe? Sasa kama unataka kujua ladha ya kifo, onja bangi.
Mama, unasema baada ya kuona hii ni bahati kuwa ndugu yetu yupo hai, alafu unalalamika?
Funga mdomo wako lisije likasikika. Hujui hili neno mtemi akilisikia, wote walioamuliwa kufanya jambo hilo watauawa. Wewe unataka hilo litokee?
Hapana mama.
Basi kaa kimya.
Sasa mzee, umefikia kuhusu binti yako?
Wala sijajua, na mambo haya yananishangaza.
Aha, kumbe wewe ni mtaalamu wa kuvunja ahadi za watu. Uliniambia kuwa ningoje ongee naye. Kilichojiri kwenye imani kitu gani? Au ulikuwa unachunguza akili kujua naishije?
Kijana, wewe sio wa kunikoromea kwenye himaya yangu, na hauwezi kuonyesha dharau kiasi hiki. Na kuanzia sasa mkataba kati ya mimi na wewe isha.
Wambwiye ntegere ugambe na wende, ila wanumye jumla mpaka nubu ntachovuga. Sasa chongomba ngomba majibu ya jumla, ngiye singaruka.
Ongea yote unayoweza kuongea. Ateho mwana wa kusola uhambo hambo giki.
Mzee,
Usiku au mchana zote ni siku. Bashirikale bane zogwi.
Sipendi dharau, naondoka ila. Wewe mzee, naondoka ila.
Peleka. Peleka.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Hivi tunahitaji tumteke mke wa Mtemi, maana tukimteka mke wa Mtemi tutakuwa tumefanikiwa kuuangusha huo utawala wao.
Nadhani inaweza ikawa ni vigumu na sisi tunaweza tukakamatwa. Yule ni kiongozi, tusichukulie kawaida tu. Na tukikamatwa sidhani kama tunaweza tukapona, kwa sababu hatujui mipango yao ni nini.
Amri ni moja, sitaki kusikia wala kujua habari ya mipango yao. Ninachotaka mke wa Mtemi akamatwe ili kumaliza utawala wao.
Mama, unasema hayo baada ya kuona hii ni bahati kuwa ndugu yetu yupo hai, alafu unalalamika.
Funga mdomo wako lisije likasikika. Hujui hili neno mtemi akilisikia, wote walioamuliwa kufanya jambo hilo watauawa. Wewe unataka hilo litokee?
Hapana mama.
Basi kaa kimya.
Itambo.
Binti Mtemi, naona kama umekaa peke yako na wazi. Kuna shida gani?
Hakuna shida yoyote. Vipi kwani mbona umekuja huku?
Hapana, nilikuwa napita pita nikakuona. Nikaona kama labda kuna shida. Ni haki yako kuwaza kwa sababu utemi wetu huu hauaminiki tena. Mpaka Luzo mwenyewe nilikuwa namwamini, sasa hivi simwamini tena.
Una maana gani kusema hivyo?
Hapana tu, ni mambo ya kambi.
Tafadhali unaweza kunielezea?
Huu sio wakati mzuri. Labda tutafuta wakati mwingine.
Hapana, nahitaji kufahamu.
Kwa kutimiliza majukumu yetu yote, na hakikisheni mnamkamata Luzo.
Mtware, mtu huyo alikuwa na makubaliano naye, ilikuwaje?
Tulipishana kikauli iliyosababisha mpaka binti yangu kupotea, na mpaka sasa haijulikani binti yangu yuko wapi. Na Luzo aliahidi atamfanya kitu chochote kibaya atakapompata. Hakikisha hili jambo linafanyika mapema.
Nitafanya kama ulivyosema. Hawezi kukimbia katika msitu huu, maana tangu mwanzo alionekana ni kama vile mtu aliyekuja kutupeleleza, na Luzo hakustahili kabisa kumpatia binti yako.
Jambo hili na lifanyike kwa mapema.
Ikingura,
Itamba mke wa Mtemi.
Nilikuwa nakuhitaji. Nasikia Bituro anaonekana katika pori la Busonzo.
Lugina, Lumisi, muda wetu unakwenda kama upepo.
Mtwale, ukitaka ule vizuri lazima unawe. Kwa nini sisi tunataka kula bila kunawa?
Ni kweli. Inatakiwa tujiandae. Kama tusipojiandaa tunaenda kufanya nini?
Sawa kabisa. Tunachokiwaza sisi ndicho wanachokiwaza na wao.
Nahitaji umlete haraka iwezekanavyo.
Sawa mke wa Mtemi, lakini inawezekanaje mtu aliyefariki aje kuonekana tena kwa mara nyingine? Mimi najua labda aliyekuletea hii taarifa ni muongo, usimwamini.
Unadhani mimi sina akili? Ama nilichokuambia unafikiri sikijui? Sasa ni amri, siombi. Nataka haraka iwezekanavyo umlete hapa, na sitaki kuulizwa maswali. Nadhani umenielewa.
Muda wetu ni mfupi sana. Tunahitaji kupata muda zaidi kwa ajili ya kujiandaa.
Ni sawa, kajiandaeni, lakini msitumie muda mrefu.
Wewe si Bituro wewe?
Mimi si mtu mfu. Nimekuja zamani, wewe nani yuko hai?
Mungu wangu. Kwani ilikuwaje kwaje ukapona?
Mama mtawala, najaribu kumsahau mwanangu lakini inashindikana. Na yote ni kukosa msaada wa kunisaidia ili mwanangu apone. Naomba mwanangu anisamehe huko aliko. Na mimi katika huu utemi naondoka, na wala sihitaji kumuona kakaako tena.
Ijija, nataka nikupe hazina niliyobaki nayo, maana hii ndio niliyobaki nayo maishani mwangu.
Be.
Sina hazina ya kukupa ili ujifunze kutokana na mimi. Maisha yangu nimeweka polini, ndio baba ndio mama.
Mwalupoye Mwakazambwa Mwakasinda bulya ngulube Kasinda bulya ngulube.
Wendela kubwiye wentakiwa kikanuyo iliwo yasababishije hano amazi gakamye isababu ni wene yunoya ibwabo ntiyicarayo azata atwarinda mu ipoli nonaha maka yasababishije amazingira gononekaye kwa sababu yage wewe ngaha tutaka kuguma hano ya venga lagambi venga tutaka kuguma hano venga Wow.
Itamba.
Itamba mwarupoye mwakasinda bulya ngulube mwakazambwa. Mwabunuke kulala nokulala nokuponga yapangile kulonga.